Kwa hiyo ndugu zangu, nendeni kasimamieni. Mara moja nilisema kwenye baraza la mawaziri, nikasema mimi najua kila mbuzi hula urefu wa kamba yake. Jinsi kamba yako inavyokuruhusu ndivyo unavyokula. Lakini nikawaambia, mbona mnakula sana? Mnavimbiwa. Si kweli kwamba hampati kwenye maeneo yenu, mnapata, lakini jipimieni. Kuna mambo yanafanyika ni kufuru. Kwa mfano lile nilolisema la ujenzi wa meli. Meli moja kuna kiji agent huko pembeni kinalipwa milioni 2 dola kwa kila meli. Hiyo ni nini? Hiyo sio sawa. Sio sawa. Sijui kuna ujenzi wa barabara. Pesa itagaiwa kwanza we, barabara ikienda ikijengwa inakuwa compromised, viwango vinakuwa compromised. Na sio barabara peke yake, na mambo mengine na mengine na mengine. Pesa inagaiwa kwanza kabla mradi haujafanywa. As a result, mradi unakuwa compromised. Na ndio maana sekta inakuwa ya mtu mmoja. Kuna mradi mkubwa, basi serikali yote wanakuwa wasemaji wa ile sekta. Ukiangalia kwa undani, kila mmoja akisha kwenda kumuona aliyepata hiyo tenda kwa wakati wake, kwa hiyo maneno yanakuwa mengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ndugu zangu, lizingatieni hilo.